Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya nahwu ya kitabu hichi Al-Asas fi Ta'lim an-Nahw. Tupo katika darsa nambari 9. Ad-darsu at-tasi'u, somo la 9, taqsimu al-ismi ila mufradin wa muthanna wa jam'. Taqsimu al-ism, kuligawanya jina, ila mufradin, kuelekea katika umoja, wa muthanna na uwili, wa jam'i na wingi. Kwa hiyo jina katika lugha ya Kiarabu linagawanyika katika vipengele vitatu: kuna umoja, kuna uwili na wingi. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya, bimaana tunafahamu katika lugha ya Kiarabu wingi ni kuanzia tatu, bimaana ikiwepo mbili bado haitohesabika kuwa ni wingi, bali itaitwa kuwa ni uwili, muthanna. Kwa hiyo wingi katika lugha ya Kiarabu unaanzia tatu. Kwa hiyo kuligawa jina kuelekea katika umoja, uwili na wingi. Yanqasimu al-ismu, linagawanyika jina bi'tibari adadihi, kwa kuzingatia idadi yake, ila thalathati aqsamin, katika vigawanyo vitatu: mufradin, umoja, wa muthanna na uwili, wa jam'in na wingi. Anasema almufrad, umoja, nafafanua maana ya umoja. Ma dalla ala wahidin au wahidatin, huwa nalo ma dalla ni lile ambalo limejulisha ala wahidin, juu ya kitu kimoja cha jinsia ya kiume, au wahidatin, au kimoja cha jinsia ya kike. Mithlu, mfano, rajulin, mtu mwanaume huyo, wa mraatin, na mwanamke. Wanasema rajulun wa mraatin, hii ni mufrad. Almuthanna, uwili, huwa nalo nayo ma dalla ala ithnain, ile ambayo imejulisha juu ya vitu viwili vya jinsia ya kiume, au ithnatain, au vitu viwili vya jinsia ya kike. Mithlu, mfano, rajulani au rajulain. Rajulani, watu wawili, ambao ikiwa katika hali ya rafu inaongezewa alif na nun. Neno rajulun tunaongezea tu alif na nun ambayo inakuwa rajulani. Kadhalika kitabun tunaongezea alif na nun, kitaban, tunaongezea alif na nun inakuwa kitaban. Hii ikiwa katika hali ya rafu, ambayo rafu yake, alama yake ya rafu hapa ni alif. Alama yake ya rafu ni alif, li'annahu muthanna wan nunu iwad an at-tanwin fi al-ism al-mufrad. Ama ikiwa katika hali ya nasbi au jar inakuwa au rajulain, maana watu wawili. Ikiwa katika hali ya nasbi, ima ikiwa katika hali ya nasbi au hali ya jar, ambayo alama yake ya fatha hapa ni ya, niyabatan anil fath li'annahu muthanna. Kadhalik alama yake ya jar hapa ni nini? Ni ya, kadhalika niyabatan anil kasr li'annahu muthanna wan nunu iwad anit tanwin fi al-ism al-mufrad. Kwa hiyo ikiwa katika hali ya jar, kadhalika ikiwa katika hali ya nasbi au hali ya jar inakuwa inaongezewa ya na nun, inakuwa inaongezewa ya na nun, rajulaini, kitabaini, kadha wa hakadha. Wa mraatan, kadhalika neno mraatan, wanawake wawili, au imraatain, maana wanawake wawili kadhalika, isipokuwa hii ni hali ya rafu, hali ya dhamma, hii ni hali ya fatha au hali ya kasra, ambayo alama yake ya kasra ni ya, ambayo inakuwa ni niaba ya kasra liannahu muthanna. Kadhalika inakuwa ni fatha, ya inakuwa ni alama ya fatha ambayo ya niaba liannahu muthanna. Kadhalika aljamu, wingi, wa huwa nayo ma dalla ala akthara, ni ile ambayo iliyojulisha ala akthara min ithnain, zaidi ya vitu viwili vya jinsia ya kiume, au ithnatain, au vitu viwili vya jinsia ya kike. Mithlu, mfano, rijalin, neno rijal, watu wengi, wanaume wengi, wa muslimatin, na waislamu wengi wa jinsia ya kike. Almunaqashatu, majadiliano. Sin sual, madha nusammi alisma alladhi, nini tunaliita jina ambalo yadullu ala wahidin, linalojulisha juu ya kitu kimoja cha jinsia ya kiume, au wahidatin, au kimoja cha jinsia ya kike, tunaliita kuwa ni mufradan, Umoja. Kadhalika sin sual madha nusammi alisma alladhi, vipi au nini tunaliita jina ambalo yadullu ala ithnain, linajulisha juu ya vitu viwili vya jinsia ya kiume, au ithnatain, au viwili vya jinsia ya kike, tunaita kuwa ni muthanna, uwili. Kadhalika sin sual madha nusammi alisma alladhi, nini tunaliita jina ambalo yadullu ala akthara min ithnain, linajulisha juu ya zaidi ya vitu viwili vya jinsia ya kiume, au ithnatain, au vitu viwili vya jinsia ya kike, nusamihi jamaa, tunaita kuwa ni jamu, wingi. Amthilatu almufrad, mifano ya mufrad ya umoja, walmuthanna na uwili, waljamu na wingi. Almufrad umoja, almuthanna uwili, aljamu wingi. Almufrad umoja nasema tilmidhun, mwanafunzi. Almuthanna uwili nasema tilmidhan, wanafunzi wawili, ambao inaongezewa tu alif na nini na nun. Kwa hiyo jina lolote kitaka kuliweka katika hali ya uwili, katika hali ya rafu unaongezea tu alif na nini na nun. Ama jamu talamidh, wanafunzi wengi. Alimun mjuzi, alim mjuzi, aliman wawili, wajuzi wawili, ulama wengi, wanachuoni. Kadhalika qalamun kalamu, qalamani kalam mbili, kuongezea alif na nun, qalamani kalam mbili, aqlamun kalamu nyingi. Naam, insha Allahu taala sanaqifu huna, tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo insha Allah. Sehemu ambayo itakayokuwa ni mushkila basi mtu ataiulizia insha Allah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.